Ahlan wa sahlan, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu na marafiki wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu. Napenda kuanza kwa kuamkua nyote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao hawajui maana ya maneno haya ya mamkuzi, maana yake halisi ni amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Karibuni kwenye makala mengine ambayo bado nataka kuzungumzia masuala ya uchumi samawati, au ukipenda lugha ya Kiingereza wanasema blue economy. Najaribu tu kukukumbusha kuwa katika makala yaliyopita nilijaribu kukugusia kuhusu hutuba ya 8 ya hali ya kitaifa iliyosomwa ndani ya bunge la Kenya na Rais ndugu Uhuru Muigai Kenyatta mnamo tarehe 30 mwezi wa 11 mwezi wa Novemba mwaka 2021. Katika hotuba hii kuna mahali alifika akawa azungumzia kuhusu blue economy au ukipenda uchumi samawati. Ukurasa wa 139 hadi ukurasa wa 142, hapa aligusia kuhusu uchumi samawati. Ibara ya 172 kwenye hotuba yake hadi ibara ya 175 inakuwa inagusia mambo muhimu sana, lakini sijui kama mliyatafakari kwa makini au mlikuwa mnasikiza kwa madhumuni tu ya kupelekea siasa zenu. Mimi yalinigusa na nikaona ni muhimu sana nizungumze na wananchi kwa jumla, hususan watu wa kaunti ya Mombasa, jimbo la Pwani na nchi nzima kwa jumla. Naomba ukae kwa makini ufuatilie, kwa sababu nataka kukutafsiria kwa lugha ya Kiswahili yale aliyosema, alafu tuulizane maneno mawili matatu. Tafadhali keti kwa makini, fuatilia nikikunukulia. Katika ibara ya 172 ambayo iko kwenye ukurasa wa 139 wa hotuba yake hiyo, anaanza kwa kusema kama ifuatavyo: Bwana Spika, utawala wangu pia umeanzisha mchakato wa kufufua uchumi wa samawati, yaani blue economy. Mkakati wa uchumi wa samawati uliowekwa kurejesha maeneo yote ya kutua samaki upo. Tumeweka walinzi wa pwani ili kulinda mali zetu za baharini, na tumekuja na mfumo wa kisheria ambao utahakikisha kuwa samaki wote wanaovuliwa kwenye maji ya Kenya wanatua Kenya. Ibara 173 inasema inafaa kukumbuka kuwa katika miaka ya 1990 Kenya ilisindika, yani processed, 5% ya samaki wanaovuliwa duniani kote. Hii ilizalishwa na kampuni inayojulikana kwa jina la Wananchi Marine Products Limited iliyoko Liwatoni mjini Mombasa. Kampuni hii ilipoanguka au ilipofilisika, samaki aina ya jodari tuna wa Kenya walivuliwa na mataifa mengine na kisha kuuzwa tena katika masoko ya nje. Ibara 174 inasema kutokuwa na uwezo wa kuzitumia rasilimali zetu za tuna, yani jodari, kumesababisha Kenya kupoteza mapato ya shilingi trilioni 3 tangu mwaka 1982, wakati maeneo ya kiuchumi ya kipekee yalipoanzishwa na Umoja wa Mataifa. Na ili kufufua mtaji huu uliokufa, utawala wangu uliunda shirika la viwanda vya uvuvi la Kenya mnamo mwaka 2019 ili kudhibiti utumiaji mbaya au unyonyaji wa bidhaa za baharini na samaki wa Kenya. Shirika hili ilichukua hatamu kutoka kwa kampuni iliyokufa ya Wananchi Marine Products Limited na iko mbioni kuweka maeneo ya kutua zao hili kutoka bahari na viwanda vya kusindika huko Lamu, Shimoni na Liwatoni. Ibara ya 175 ambayo ni ya mwisho kwenye ukurasa wa 142 anasema mara tu itakapofanya kazi zake kikamilifu, lengo ni kupata tani 300,000 za jodari kila mwaka na kuajiri nguvu kazi ya watu 60,000. Sekta hii ina uwezo wa kupata shilingi bilioni 200 kwa mwaka. Mwisho wa kunukuu. Sasa suala langu linapokuja ni hapa, hao walinzi wa fuo za bahari au wengine wanawaita Coast Guards, kwa nini wanasumbua wavuvi wadogo? Ili suala langu la kwanza. Suala la pili, kwenye watu 60,000 Watakaoweza kuajiriwa na kiwanda kitakachokuwa chashughulikia biashara hii ya samaki yenye kuleta pato la bilioni 2 kwa mwaka? Je, au bilioni 200 kwa mwaka? Je, ni asilimia ngapi ya wavuvi wa kawaida eneo la pwani wataajiriwa kwenye hawa 60,000? Tumeelewana mpaka hapa? Na suala langu la tatu, je, mradi huu wa uvuvi hautokuja ukaathiri wa pwani kama mradi wa SGR ulivyoathiri wa pwani? Je, wavuvi wadogo na mama samaki hao wadogo wadogo haki yao iko wapi na maslahi yao? Lakini baada ya kumuuliza Rais ndugu Uhuru Muigai Kenyatta swala hili linakwenda kwa aliyekuwa waziri mkuu ndugu Raila Amolo Odinga, na swala hili hili linakwenda kwa naibu wa rais ndugu William Samoei Ruto. Lakini hawa ni kimsingi swala hili kwa uzito na upana zaidi naliwasilisha kwa pande mbili. Upande mmoja ni wawakilishi wa wenyeji wa sehemu hii ya Mombasa County na pwani kwa jumla, uwe wewe ni gavana, ni seneta, uwe mbunge, uwe mwakilishi wa kina mama au MCA, mwanaharakati, mashirika yasiyo ya kitaifa. Nini msimamo wenu kuhusu kuja kwa kampuni hii itakayosimamia uvuvi huku, na nini maono yenu kuhusu maslahi na haki za wavuvi wadogo ambao hawana uwezo wa kujiendeleza? Masuala niliyowauliza wale wakuu wanaosimamia madaraka nchini Kenya na wauliza na nyinyi wanaharakati na wavuvi wenyewe, je, mwaona haki yenu itatekelezwa na maslahi yenu yatawakilishwa ipasavyo? Kama si hivyo, yatafakari hayo na uanze kutoka leo kukumbuka kwamba muhimu sana wewe uwe na kura yako mkononi, kwa sababu kura itakutoa kwenye madhila na unyanyasaji na dhulma hizo. Piga kura kwa makini, angalia mtu ambaye atakutetea maslahi yako vizazi vya leo na vizazi vijavyo. Usiangalie mwanasiasa kwa sababu yeye atakuwa anataka maslahi yake kama hao walioko kwenye nyadhifa wanavyotufanya. Kumbuka, mageuzi ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi, na ukiwa umeamka rudi kwenye uhai. Tuwe ni umma ulio hai, si umma uliokufa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.